Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za habari na kila kinachotrendi utakikuta mahala hapa. Kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili usipitwe na kila kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, lakini na sajili mbalimbali. Kubwa ni Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji huyu kiungo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kiungo huyu wa Simba Fabrice Luamba Ngoma amefikia makubaliano binafsi na klabu ya Al Ittihad Tripoli ya Libya. Kwa taarifa zilizopo inaelezwa kwamba mpaka hapo jana Ngoma amepokea ofa nono ya mshahara na sign on fee kutoka Al Ittihad na tayari amesema Ey Allah, niko tayari kutimkia Al Ittihad. Hata hivyo, kilichobaki ni makubaliano kati ya Simba Sports Club na klabu hiyo ya Al Ittihad, na muda wowote kuanzia sasa klabu hiyo tajiri ya Libya itatuma ofa Msimbazi. Mkataba wa Ngoma na Simba inadaiwa umebakiza miezi 5 pekee, hivyo kisheria nyota huyo wa Kongo anayo haki ya kufanya mazungumzo na timu yoyote. Dirisha la usajili la Libya litafungwa mwishoni mwa mwezi huu na Al Ittihad wanamhitaji Ngoma kinaga ubaga. Kama Simba watakubaliana na ofa ya Al Ittihad, basi nyota huyo ataondoka haraka iwezekanavyo. Bila shaka pipa la ATCL litakuwa likimsubiri pale airport kutimkia Libya. Hawa Al Ittihad ndio timu ambayo imehusishwa kuhitaji saini ya nyota mshambuliaji wa Tanzania na klabu ya Young Africans, hapa si mwingine Clement Mzize, na dau nono limeelezwa kwamba liliwekwa mezani kwa ajili ya kumnasa Clement Mzize. Hata hivyo, tukirudi kwa Fabrice Ngoma, ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba akitokea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wakati huo alikuwa akiitumikia timu ya Al Hilal ya Sudani, ambapo baada ya kuitumikia timu hiyo akaamua kujiunga na Simba Sports Club. Fabrice Luamba Ngoma ana uzoefu mkubwa kwelikweli na soka la Afrika, kwani kijana huyo amewahi kuitumikia klabu ya Sharks 11 mwaka 2014 kabla ya kuhamia MK Estantich mwaka 2015, zote za DR Congo huko. Mwaka 2017 akahamia Ifeanyi Ubah ya Nigeria kabla ya mwaka 2019 kurejea nyumbani kwao AS Vita Club hadi 2022 akahamia Raja Club ya Morocco. Nazungumzia Raja Club Casablanca ya Morocco, na 2022 hiyo hiyo akatimkia Alpha Hill Sports Club ya Kuwait, na ndipo akaja kutua Al Hilal na Simba Sports Club. Wakamuona nyota huyo wakasema, e Allah, unatufaa, njoo hapa uitumikie Simba Sports Club. Wakati nyota huyu anatua Simba Sports Club hakuwa peke yake. Katika sajili zake mwaka huu 2023 alikuwepo baadhi ya nyota ambao walisajiliwa kwa wakati huo, akiwemo David Kameta Duchu kutoka Mtibwa Sugar ya Morogoro, beki wa kati Che Malone Fondoh Junior kutoka Coton Sports ya kwao huko Cameroon. Namzungumzia Che Malone huyu ambaye tunamzungumzia sasa. Lakini winga wa kushoto Aubin Kramo Kamume kutoka ASEC Mimosas ya kwao huko Ivory Coast, na mshambuliaji wa Kameruni Lenry Esomba Willy Onana. Huyu tunamkumbuka namna anavyoshangilia kama Cristiano Ronaldo. Huyu alitokea Rayon Sports ya Rwanda. Fabrice Luamba Ngoma akiwa ni mchezaji kutoka Al Hilal. Hiko kilikuwa ni kikosi cha wachezaji wakati huo Fabrice Ngoma anatua Simba Sports Club. Akawa amekuja na usajili wa baadhi ya wachezaji hao ambao mpaka hivi sasa hawapo, wengi wao waliobaki ni wachache kweli kweli. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba hii timu ya Al Ittihad ya Libya ndiyo timu ambayo imehusishwa kuweka dau nono kweli kweli kuhitaji saini ya mshambuliaji wa klabu ya soka ya Young Africans Clement Mzize, ambapo inadaiwa striker huyo zao la timu ya vijana ya Yanga anatakiwa na klabu hiyo kwa ada ya uhamisho Ya shilingi bilioni 3, lakini pia huku ada yake binafsi ya kusaini mkataba sign on fee ikiwa ni zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kwa miaka miwili. Hiyo ni mbali kabisa na mshahara wa shilingi milioni 50 ambao kwa miaka miwili atavuna shilingi bilioni 1.2. Hawa ni Al Ittihad ambao ni wababe wa soka pale Libya na Afrika kwa ujumla. Wanaonyesha misuli yao ya fedha, wanahitaji wachezaji kutoka ligi kuu soka Tanzania bara, lakini usishangae wakahitaji hata kocha kutoka hapa, maana ligi kuu soka Tanzania bara NBC ni ligi ambayo kwa hivi sasa inashika nafasi ya 4 kwa ubora wa ligi barani Afrika, na hivyo basi sishangai kuona baadhi ya klabu kutoka barani Afrika zikiangaza huku na kule zikihitaji saini za baadhi ya wachezaji kutoka ligi kuu soka Tanzania bara na baadhi ya makocha. Tunafahamu mpaka hivi sasa kocha Sidi Ramovic wa Young Africans tayari ameshatimka, ametimkia CR Belouizdad ambapo aliwekewa dau nono la mshahara dola 40,000 sawa sawa na zaidi ya shilingi milioni 101 kwa mwezi kutoka CR Belouizdad ya Morocco. Lakini hivi sasa tetesi zilizopo ni kwamba klabu moja kutoka hapo hapo Morocco tayari imeshaonyesha nia kuhitaji saini ya kocha wa Simba Fadlu Davids. Hii ni ubaya ubwela kwelikweli kwa timu kubwa barani Afrika kulibomoa ngome la NBC Premier League. Hii ni kutokana na ubora wa vilabu hivyo katika michuano mikubwa ya kimataifa na standard walizojiwekea, lakini ni ubora pia wa ligi yetu soka Tanzania bara. Lakini pongezi za dhati ziende kwa viongozi wa TFF chini ya rais wao Wallace Karia kwa kuifanya ligi kuwa bora na kufuatiliwa barani Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Na hivyo macho ya vilabu vikubwa yakiwa yote yako hapa yakihitaji kuona ni mchezaji gani anastahili kuchukuliwa hapa. Tunamkumbuka Fiston Kalala Mayele alichukuliwa hapa akitokea Pyramids. Tunakumbuka wakina Clatous Chota Chama waliondokea hapa, wakina Konde Boy waliondokea hapa. Hivi sasa ninavyozungumza na wewe, kwa mujibu wa takwimu, hii ni ligi namba 4 kwa ubora hapa barani Afrika. Yote kwa yote tusubiri tuone, lakini nakusihi na kukushauri usisahau kutufuatilia na kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 ili kuweza kupata kila kinachojiri, kinachotrend huko mitandaoni. Utakipata hapa kwa ukubwa na kwa uwazi na kwa takwimu zilizokuwa za wazi na za kina kwelikweli, bila kukuacha na lolote lile.